Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Kijijini kule kumenuka.
Kumenuka?
Eh.
Shida nini tena kaka? Mbona unitisha?
Sasa bwana, wewe ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu. Unaona bwana. So nilikuwa nahitaji ni upande wako kipindi hiki nikupambanie kumpata Sakina.
Sakina.
Eh.
Mimi tena nirudi kwa Sakina?
Sasa nani tena? Kwanza sasa ndugu yangu, kwa mtu wangu. Usikubali kukosa vyote kama mtu ananyonga mbwa. Unaona bwana? Sababu kushamba sema kama mahindi imefanya, si mihogo imefanya haijachipua. Si nyanya zimeoza. Machanizo usiseme. Kwa hiyo basi kwa sababu kushamba umekosa, uweze kwenda kwa kushamba. Turudi tukapambanie wewe mtoto mwanangu mpate mwanangu. Da. Eh, hao hampendi ndugu yangu.
Sio kwamba simpendi.
Sasa kama unampenda usimkatie tamaa. Ng'ang'ana, mapenzi yana nguvu kuliko chochote ambacho unakijua. Oh. Kwa hiyo wewe usimkatie tamaa mwanangu, mimi nitakusaidia mwanangu, bado tufanikisha hilo jambo. Kwa hiyo kama vipi wewe twende kijijini. Sasa kwamba sasa hivi nani mazao hayaivi, kwamba mihogo imepanda haijachipua. Sasa unafanya nini? Twende tu huko mwanangu basi, tusikose vyote, tukose mihogo. Tukose Chinese, tukose nyanya, tukose Sakina sasa ndugu yangu.
Da, haina shida bwana kaka. Lakini haya poa, kijijini tutaenda. Lakini inatakiwa sasa tuangalie angalie ndizi humu, tuangalie miogo, vitu ambavyo vinawezekana kubeba tubebe.
Ah, basi sawa, hata kama tupeleka tu kule vile vipo tu tutanunua.
Ah. Bwana, lakini haina shida lakini.
Oh, basi sawa ndugu yangu. Basi wajua lipo ipo tutaenda.
Tuangalie jua kwanza lipunguze makali.
Basi sawa.
Nikose vyote kwenye hii dunia sawa, ila sio ani wewe, ani wewe. Nikose wote kwenye hii dunia sawa.
Kaka vipi?
Safi.
Naona umetulia zako hapa.
Eh, ni baraza. Da, shida za majirani. Na mimi. Pia ndio.
Naona siku hizi unakata kucha.
Eh, ndugu yangu nakata kucha, unajua sababu gani? Shuleni nilikuwa mchafu namba moja. Useme tin dikiti diki diki di. Baba, yeye kimenuka muda wote. Kama unakuja ndefu, unafanya hivi.
Ehe.
Hapa ni fimbo ya hapa. We, hey, asikwambie mtu mwanangu. Alafu mwanangu enzo mwanangu shuleni wangu nilikuwa mtu wa kuharibu haribu tu. Yaani kwenye uchafu kinikosa. Basi namba sijahesabu. Vipindi vya nje ni yangu nikipona. Baba vya ndani nimeshaharibu.
Unaonekana.
Kwa hiyo ndio maana ndugu yangu sijawahi kufanya jambo lolote zuri shuleni.
Lakini kuna kitu nimekumbuka. Unajua, hebu nataka uniambie, maana siku ile umekuja kule shamba, yani ukuamshamsha sana kuniambia kwamba nyumbani kumefanyaje? Kumenuka. Sasa mimi nataka uniambie sasa hivi. Mtaani kumenuka vipi? Nisije nikaingia mtaani kule nikatoka na manundu, nikapigwa. Niambie.
Ni kweli. Unajua bwana ndugu yangu, wasikia kwenye hii dunia kuna watu wana kengele.
Kakengele una maana gani sasa?
Kadharau. Yaani mimi na wewe tumedharauliwa, tukadharaulika. Mpaka wazazi wetu tuzaa. Umedharauliwa na kadharaulika kabisa. Sikia vizuri ndugu yangu. Hivi imagine mtu ambaye amekupora mchumba. Si ndio? Mtu huyo ndo amenikata mtama mbele ya halaiki ya watu stendi. Sikia vizuri ndugu yangu.
Umepigwa?
Sio kupigwa tu. Nimezalilishwa, nikazalilika mbele ya umati. Tena siku hiyo watu walikuwa wamejaa. Nikitama kwa nikarudi hapa chini chini. Pu, watu wewe na kanzu langu mwanangu ile hapa ulisa zalilika mimi ndugu yangu. Nichanganyiko ndugu yangu. Baada kwenda huku nikaenda huku.
Yaani kachukua mke, kakupiga, katudharau. Yaani huyo jamaa katia dharau kiasi kwamba wewe amekudharau, mimi amenizalau, amedharau na familia.
Uko mzima. Kadharau. Ndio maana nasema kwamba si kinyonge. Kwamba yule pale ni mwembamba kama fimbo za Mwalimu Hamad. Nikasema hivi basi, ngoja nikufuate huyo jamaa kwa sababu una mwili mwili. Basi unitetee urudishe ka heshima basi hata kidogo.
Hivyo jamaa alikuwa peke yake?
Alikuwa na kadogo fulani hivi kafupi kama kombe la dunia. Alafu keusi kama siku ya balaa.
Wakashirikiana kukupiga, kukuzalilisha, kutuzalisha familia nzima yani.
Kwa sababu kwa swala mke tushaibika. Sasa ila mimi kupigwa basi tulipize angalau kurudisha hadhi ya ukoo au hadhi ya kiume kujitetea.
Hapo tunaanzia wapi? Maana kukaa kimya haiwezekani. Lazima tufanye kitu. Hiyo ni dharau ya hali ya juu.
Ndio maana kukubali unakaja kimya. Yaani kwa mke tuka kimya. Na mimi kupigwa mwangu, yani hapo wamemchuza bea. Sasa wamemchuza bea. Jamaa mchuza bea sasa wanangu. Pa kuanzia ni hapa. Jamaa anapokaa sipajui. Mwana bwana. Lakini sasa kuna siku moja nikutana na Sakina mtaa fulani. Mwana bwana akaniambia kwamba ni msini mkope kopesi vitu gani kwenye nani zake. Mwana bwana, mimi nahisi kwamba watakuwa na mtaa hiyo hiyo. Sasa pa kuanzia twende mitaa ile ambayo ni Sakina tukaulizie kwamba wanakaga wapi.
Kule mtaani kwao.
Kwao huko ndipo kuna Sakina. Sasa sijui kama mtaani kwao kitu nimemuona kuna maiti nimemuona. Tena akaniona na simu nimkopeshe nikopeshe hivi vitu gani? Nikamkopia hivi siku hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo na imani kwamba mitaa kule kule kama tutaulizia kule kwa Sakina ni wapi?
Sasa hapo nishaelewa. Nishajua cha kufanya.
Au si?
Wacha mimi nikuache hapa, uendelee kukata kucha afu mimi naingia hapo mara moja, nikirudi tutajua tunaanzia wapi.
Ndio. Sasa mimi wewe nipita hapa hapa kwa sababu leo sina mtoko ndugu yangu.
Haina noma. Basi sawa.
Haina shida ndugu yangu. Basi poa poa. Haya.
Kwani Aisha, mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwetu? Vipi, kuna tatizo?
Unasikia nikija kwenu kuna tatizo.
Sina maana hiyo Aisha.
Dandu, unaweza kuona mimi mtoto mdogo kiumri lakini kiakili niko nakuzidi.
Aisha, umefikia huko? Maana kwamba mimi na wewe tunalingana akili sasa. Tena umeenda kuzidisha kwamba unanizidi hadi akili. Kweli Aisha?
Ndiyo. Nakutaka kuamini hilo. Hebu nikuulize swali. Una mpango gani na dadangu?
Aisha, acha kutonesha vidonda vyangu ambavyo vilikuwa vimeshaelekea kupona.
Hebu muone huyu jamani. Eti namtunisha vidonda ambavyo vilikuwa vinakaribia kupona. Hivyo ulikuwa unampenda dadangu?
Kumpenda nilikuwa nampenda sana dada yako. Lakini sasa imenibidi na mimi siwezi kuforce maji ya pande mlima. Siwezi kubadilisha dirisha kuwa mlango. Inabidi nikubaliane na hali Aisha. Aisha.
Hebu sogea hapa nikunongoneze.
Unong'oneze?
Eh. Naweza hapo umenielewa.
Aisha. Ulichokuwa unakiongea mwanzo kama vile kinaendana. Mbona akili eh? Lakini sasa usije ukajipa kichwa kwamba unanizidi. Lakini haina noma. Talifanyia kazi.
Sawa.
Talifanyia kazi kwa sio na wasiwasi.
Aya, basi ngoja mimi niende nyumbani.
Na wai nyumbani.
Ni maana mama mdogo ana mdomo huo akasukua akasoma.
Ila na wewe bwana unamtania hadi mama yako mdogo.
Hapana, simtanii.
Haina noma.
Aya, baadaye.
Poa.
Aya.
Ndiyo mimi huyo niliyeteswa na mapenzi, ndiyo mimi huyo ungenivunja mguu telezi, ndiyo mimi huyo kustamili maumivu siwezi.
Kitambaa hiki ni kitambaa cha nguo ya Sakina. Sasa nataka nikifukie hapa kwako uliyelala zaidi, na naomba ndoa yao ife na isinyanyuke Kama wewe uliyelala hapo utaweza kunyanyuka na ndoa yao inyanyuke. Na nataka uachane kabisa na Sakina nimpate tena mimi. Naamuru kupitia mafundo 7 haya niliyofunga. Ndani ya siku 7 sitaki kuona tena ndoa yao ikiendelea.
Ngono nacho inanichanganya kichwa, kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa, kisasi cha ngono, watu kulipiziana, kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko, kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono, mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.